Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rosie, ninaishi na VVU. Leo nataka nizungumzie mambo ya kuzingatia kwa wale wazee wenzangu ambao tunaishi na VVU na tunazeeka na VVU mwilini. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kunywa dawa. Namba 2, kupima afya mara kwa mara. Namba 3 ni lishe bora yenye virutubisho. Namba 4 ni kunywa maji, yaani uhakikishe mwili wako unapata maji ya kutosha. Namba 5, kufanya mazoezi. Namba 6, kutimiza malengo, yaani kama ulikuwa na malengo yako umejiwekea, basi hakikisha unatimiza yale malengo. Namba 7, kuwa na vikundi ili kuondoa upweke. Uwe na marafiki, uwe na familia. Namba 8 ni afya ya mwili. Kwa hiyo nitaelezea kimoja baada ya kimoja. Kunywa dawa. Hakikisha kwamba unakunywa dawa zako kama ulivyoelekezwa na wahudumu wa afya au daktari wako aliyekuandikiwa dawa zako. Na unapokunywa dawa zako hakikisha kwamba unakunywa dawa zako katika muda uliokuwa sahihi. Kwa mfano, kama umejiwekea window period labda ya saa 12 mpaka saa 3, basi hakikisha kati ya huo muda unakunywa hizo dawa zako, aidha kama ni asubuhi au ni jioni. Basi kila siku hakikisha unafata huo muda, ili nini? Zile dawa ziendelee kuwa katika mzunguko wako wa damu, yani zisije zikaisha. Halafu kupima afya mara kwa mara. Elewa kwamba tunaishi na VVU mwilini, lakini tunazeeka pia. Tunapozeeka kuna yale magonjwa ya uzeeni na yenyewe yatatunyemelea. Sio kwamba tunaishi na VVU basi tutaepuka yale magonjwa ya uzeeni, hapana. Na yenyewe yapo yanatunyemelea. Magonjwa kama figo, magonjwa kama moyo, magonjwa kama ya high blood pressure, magonjwa ya kisukari, mifupa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapima afya yako mara kwa mara kujua kama una haya magonjwa ili uweze kuanza matibabu haraka iwezekanavyo. Halafu kuna lishe bora. Hakikisha kwamba unakula lishe yenye virutubisho. Na kama unatumia nafaka, hakikisha kwamba hizo nafaka hazikobolewi. Kwa hiyo hakikisha unakula vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kulinda mwili, vyakula vya kutia nguvu mwilini na vyakula vyenye kuleta joto mwilini. Hivi vyote vinahitajika mwilini. Usisahau kula matunda kwa wingi na mboga mboga kwa wingi. Tuhakikishe kwamba tunakunywa maji kwa wingi. Maji haya yanatusaidia pia kwenye mmemenyo wa vyakula tumboni vile tunavyokula, ili tusiwe dehydrated wanavyosema wataalamu. Halafu kufanya mazoezi. Tuhakikishe kwamba tunafanya mazoezi. Mazoezi hata kustretch tu, yani ile kunyoosha nyoosha mwili. Sio lazima uende mpaka gym. Hata ukiwa pale nyumbani tu unanyoosha nyoosha mwili, ukitoka nje unafanya mazoezi ya kutembea. Unaona hivi vyote tunazeeka, inabidi tuvifanye. Halafu tusisahau yoga. Yoga hii ukiwa pale nyumbani, fanya meditation yoga yako vizuri. Hii inasaidia usingizi, inasaidia kuondoa msongo wa mawazo. Unaona, inaleta usingizi mzuri. Halafu kufanya mazoezi tayari nimezungumzia. Sasa hivi nitazungumzia kutimiza malengo, yani kuwa na matumaini, yale malengo yako uliyokuwa umejiwekea baada ya kuwa umegundulika na VVU na unaishi na VVU na sasa hivi unazeeka na VVU. Kwa hiyo utimize malengo yako, yani usiache kutimiza malengo yako. Endelea na malengo yako mpaka umeyatimiza. Halafu vikundi, hakikisha kwamba unakuwa na familia, unakuwa na marafiki, unajiunga hata kwenye vikundi. Hii inasaidia kuondoa upweke.
Yaani usije ukajiona kwamba labda uko upweke, uko peke yako. Ukiwa na upweke inakuletea msongo wa mawazo. Sasa msongo wa mawazo sio mzuri. Unaweza kujikuta unapata depression pale, stress, unaona vyote hivyo. Kwa hiyo kuwa na vikundi unaondoa upweke. Ukiwa na marafiki, ukiwa na familia, watu wa kuongea nao, kubadilishana nao mawazo, unaona, ili uondoe nini? Upweke. Halafu afya ya mwili. Afya ya mwili hii nitaizungumzia katika uaminifu katika jamii, uaminifu na watu wako wa karibu, uaminifu hata kama unaingia katika mahusiano, kuwa mwaminifu kwa yule mwenza wako ambaye umekuwa naye katika mahusiano au katika ndoa yako, unaona, endelea kuwa mwaminifu. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo nilitaka niyazungumzie leo kwa wale wenzangu, wazee wenzangu ambao tunazeeka tukiwa na VVU mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kushare video hii na msisahau kuangalia video zingine ambazo tayari nimeziposti kwenye YouTube channel ya Pedals and Roses Stories. Msisahau kucomment, msisahau kulike jamani. Asanteni sana. Karibuni.